Wazazi wangu, leo mnamuaga binti yenu kipenzi. Najua always binti ni mtoto kipenzi kabisa wa mzee. Sawa? Baba yangu, nakuomba kwa kipaza sauti hiki, naomba mtamkie baraka binti yako Halima. Chochote kile ambacho unahitaji kuongea kumtakia heri, tafadhali karibu baba yangu.
La kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa leo na hatimaye kufikia kilele cha shughuli yetu. Na mambo mawili ya kusema. La kwanza nimpongoze binti yetu kwa sababu kwanza ametuheshimisha kufikia hii hatua ambayo amefikia kuweza kumpata mwenziwe. Ametuheshimisha kama wazazi, kama familia na kama ukoo. Kwa hiyo kwa kitendo hiko sisi tunamtakia baraka, aende akaishi maisha bora yenye upendo. Moja kati ya vitu ambavyo tunamuhusia, lakini tutaendelea kumuhusia, akaongeze upendo kwa familia ya upande wa mume wake, hawaheshimu wazazi wake, asiwe na kiburi. Na hii siku zote nisiseme tu kwake, lakini kwa mtu yeyote, kwamba Kiswahili tunasema kiburi si maungwana. Kwa hiyo namuhusia asiwe mtu mwenye kiburi, asiwe mtu mwenye majivuno, amheshimu kila mtu, lakini kubwa kuliko lote wamtangulize mbele Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika haya maisha kila kitu ni Mwenyezi Mungu, si ujanja wako mtu. Yeye Mwenyezi Mungu lazima aweke baraka, na anaweka baraka kwa kumuomba, lakini ataweka baraka pia kwenye ile kazi ambayo unaenda kuifanya. La mwisho ambao pia nimuhusie kwamba tunatarajia kwamba watatengeneza familia, kwa hiyo wawe na upendo na matunzo mema kwa watoto wao, kwa sababu sasa hivi moja kati ya changamoto kubwa ambazo tunazo ni hizo za watoto kukosa malazi, kwa malezi bora. Wazazi wote tuko bize, tunakimbizana na pesa, lakini mwisho wa siku hakuna mtu anajali mtoto, na hatimaye tunayasikia yanayotokea. Kwa hiyo mimi nakuhusia mwanangu, ukawe balozi mwema, utuwakilishe kama unavyotuwakilisha siku zote. Na toka tumekuzaa hakuna siku ambayo umetuangusha. Kwa hiyo naamini utaendelea kung'arisha nyota yetu na nyota ya familia. Asante sana.
Asante sana Mr. and Mrs. Salum. Vigelegele vitoshi bado, vigelegele vitoshi.